Una madeni yamejaa, yamesababisha mtu wa Mungu utende dhambi ya uongo. Kuishi kwa wewe kwa watu wengi una madeni yamejaa. Kijiji cha pili kwa watu wengi una madeni yamejaa. Kijiji cha tatu kwa watu wengi una madeni yamejaa, yamesababisha mtu wa Mungu utende dhambi ya uongo. Wakifika kukudai unasema njoo kesho kutwa, mwingine akija kesho, nilikuwa naumwa sana, kumbe jambo la madeni limekuwa ni dhambi, unashindwa kuingia uzimani mbinguni. Wakifika kukudai unasema njoo kesho kutwa, mwingine akija kesho, nilikuwa naumwa sana, kumbe jambo la madeni limekuwa ni dhambi, unashindwa kuingia uzimani mbinguni. Kila unapopita wakusema vibaya, kila unapopita wakusema vibaya, wewe Mkristo kuambia lipa deni la watu, wewe Mkristo kuambia lipa deni la watu. Kila unapopita wakusema vibaya, kila unapopita wakusema vibaya, wewe Mkristo kuambia lipa deni la watu, wewe Mkristo kuambia lipa deni la watu. Mwanzo wa mwaka mpya we usivuke na deni la watu, jitahidi kulipa na wakuseme kwa mema daima. Mwanzo wa mwaka mpya we usivuke na deni la watu, jitahidi kulipa na wakuseme kwa mema daima. Kuishi kwa wewe kwa watu wengi una madeni yamejaa. Kijiji cha pili kwa watu wengi una madeni yamejaa. Kijiji cha tatu kwa watu wengi una madeni yamejaa, yamesababisha mtu wa Mungu utende dhambi ya uongo. Kuishi kwa wewe kwa watu wengi una madeni yamejaa. Kijiji cha pili kwa watu wengi una madeni yamejaa. Kijiji cha tatu kwa watu wengi una madeni yamejaa, yamesababisha mtu wa Mungu utende dhambi ya uongo. Wakifika kukudai unasema njoo kesho kutwa, mwingine akija kesho, nilikuwa naumwa sana, kumbe jambo la madeni limekuwa ni dhambi, unashindwa kuingia uzimani mbinguni. Wakifika kukudai unasema njoo kesho kutwa, mwingine akija kesho, nilikuwa naumwa sana, kumbe jambo la madeni limekuwa ni dhambi, unashindwa kuingia uzimani mbinguni. Kila unapopita wakusema vibaya, kila unapopita wakusema vibaya, wewe Mkristo kuambia lipa deni la watu, wewe Mkristo kuambia lipa deni la watu. Kila unapopita Una madeni yamejaa. Kijiji cha tatu, kwa watu wengi una madeni yamejaa. Yamesababisha mtu wa Mungu utende dhambi ya uongo. Kuishi kwa wewe, kwa watu wengi una madeni yamejaa. Kijiji cha pili, kwa watu wengi una madeni yamejaa. Kijiji cha tatu, kwa watu wengi una madeni yamejaa. Yamesababisha mtu wa Mungu utende dhambi ya uongo. Wakifika kukudai, unasema njoo kesho kutwa, mwingine akija kesho, nilikuwa naumwa sana, kumbe jambo la madeni limekuwa ni dhambi, utashindwa kuingia uzimani mbinguni. Wakifika kukudai, unasema njoo kesho kutwa, mwingine akija kesho, nilikuwa naumwa.